Kiufupi hata nikirelate swali lako kwangu pamoja na Simba ambavyo huwa wanafanya ni kwamba katika tukio lolote, miongoni mwa kitu cha muhimu ambacho kinasababisha tukio kunoga ni pamoja na mpangilio wa matukio. Nini kianze, kianze wakati gani, panapokuwa tumefika katikati kitu gani kingine kiingie ili kuamsha, kwa sababu kawaida kwenye tukio kuna ile hali inakwenda jicho la mtu huwa na tabia ya kuchoka. Kwa kuna vitu anaweza akaenda navyo baada ya muda fulani akajikuta akaona kawaida. Kwa lazima ujue kwa muda huu ni kitu gani kiingie ili kiweze kuwarudisha watu kwenye morali ya kuendelea kuenjoy tukio. Lakini pia nje ya hapo, duniani kote vilabu vikubwa au taasisi kubwa hupenda kufanya kazi pia na agents nyingine, wasimamizi au waratibu wa nje ambao wanafanya kazi za kusimamia matukio, na ndivyo ambavyo hata Simba wamekuwa wakifanya. Lakini pia nje ya hapo kwenye kufanya tukio lolote, nani ambaye pia anahusika na hilo tukio ni kitu kingine ambacho huwa kinamata. Je, kuna wasanii wa namna gani? Kwenye wachezaji kuna exclusive gani ambazo mnakuja nazo? Namna ya kuingia ukumbini ni kitu ambacho pia huwa kinamata. Lakini pia wa kwanza ni wa kwanza tu. Kitendo cha kuwa Simba wao ni waanzilishi ni kuna namna ambavyo wana Simba pia wanakuwa wakilichukulia tukio lao, kuona kwamba sisi ndo wenyewe, haya matukio ndio matukio yetu, kwa hiyo let them go and show them kwamba hao tunafanya hivi vitu.
Kinawabeba zaidi.
Kwa hiyo hicho kitu pia huwa kinawabeba na tabia ya asili ya mashabiki wa Simba pia kupenda hizo vibe za uwanjani tofauti na hata wapinzani wao.